And welcome her or him to the discipleship class.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye darasa la shule ya wanafunzi na maandiko. Mkaribishe jirani yako, akili na masikio yake asikie neno la Mungu wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kuomba kwa ajili ya somo. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa neema yako na ulinzi wako. Umetulinda kwa wiki nzima mpaka siku ya leo Bwana. Baba, pokea sifa za mioyo yetu. Wakati huu Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako kupitia shule hii ya wanafunzi na maandiko, tunakualika Roho Mtakatifu kaseme na maisha yetu. Bwana, kalitumie tu kama chombo, vile vile watoto wako wasaidie wakaweze kusikia na kuyatumia maneno haya ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo. Tunakualika Roho Mtakatifu kama kiongozi wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ya Septemba 21. Tunaenda kujifunza neno la Mungu kupitia shule hii ya wanafunzi na maandiko, na somo letu linaitwa Chaguo la Sulemani. Chaguo la Sulemani. Kama una kitabu unaweza kwenda pamoja na mimi. Tunaenda kuangalia chaguo la Sulemani. Je, Sulemani alikuwa na chaguo gani? Wakati huu nilikuwa napenda mtu mmoja anisaidie kufungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, na ataanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 28. Kama kuna mtu amepata anisaidie kufungua Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 28. Karibu.
Sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili alisema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto ambaye ni mtoto aliye ambaye ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kuangalia kuhusu chaguo la Sulemani. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameenda kusoma katika kitabu hichi cha Wafalme, tunaangalia ni kwa namna gani Sulemani aliweza kuchagua chaguo ambalo lilikuwa sahihi. Sasa hebu tuangalie kweli ya Biblia inasemaje. Kweli ya Biblia inasema kama tutaomba tupate tabia ya kiungu zitakazotusaidia kumtumikia Mungu, yeye atatuongezea baraka. Kama tutaomba tupate tabia ya kiungu zinazotusaidia kumtumikia Mungu, yeye atatuongezea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tutaenda kuangalia vitu vichache. Kitu mojawapo tutaenda kuangalia ni kukabiliwa na uchaguzi. Ni kwa jinsi gani unafanya uchaguzi. Je, likitokea swala la uchaguzi kwenye maisha yako, ukaambiwa uchague kitu fulani, ni vipaumbele gani ambavyo unaviweka kama mtumishi wa Mungu katika kufanya swala la uchaguzi? Kitu kingine tutaenda kuangalia ombi la Sulemani. Na kitu cha mwisho tutaenda kuangalia hekima inayotenda kazi. Katika somo hili tutaangalia mstari wa kukumbuka kutoka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33, huyu ndo mstari wetu wa kukumbuka. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa kwenye hili kipindi napitia hili somo, kuna kitu kimoja nikakipata cha kujifunza hapa kuhusiana na swala la uongozi. Tunajua masuala ya uongozi yalivyo. Katika maisha yetu kuna viongozi ambao wanasimama katika kutuongoza katika mambo mbalimbali, na viongozi hawa wanatofautiana. Kuna kiongozi ambaye analeta matarajio yaliyo sahihi na kiongozi ambaye haleti matarajio yaliyo sahihi, haleti matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu, ukija kuangalia kwenye ile habari ambayo tulijifunza kabla ya somo hili katika kitabu cha Daudi, utaona tofauti ya uongozi wa Daudi na uongozi wa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi anayeleta matarajio chanya, hata utendaji wake wa kazi huwa unaonekana, lakini kiongozi asiyeleta matarajio chanya, uongozi wake waga hauna mafanikio yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu turudi kwenye chaguo la Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiangalia, ukisema kwa akili ya kawaida kama mwanadamu leo hii hapa ukapewa nafasi, ukaambiwa uchague kitu chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako kwa wakati huu, tukasema tumsimamishe Elibracha, tukamwambia Elibracha, tunakupa nafasi ya kitu fulani uchague. Aidha ni baba yako au mama yako amekupa nafasi. Elibracha, kitu gani ambacho ungependa kuchagua kwenye maisha yako siku ya leo? Karibu kama unaweza kutusaidia. Tunatafuta mifano ili tujue tutafanya nini. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Leo hii umepewa nafasi. Mfano umekutana na rais akakwambia, mwanangu, kitu gani unataka nikufanyie kwenye maisha yako? Kwa akili tu ya kawaida, kwa mawazo yako, kwa jinsi umepewa hiyo nafasi, wewe ungefanya nini? Karibu Elibracha. Ukiona mtu anatafakari sana, ujue yani bado hajui ni kitu gani anakitaka. Elhanani, Biblia. Haleluya. Tumpigie makofi Elhanani. Elhanani anasema akipewa nafasi achague, angechagua Biblia. Sasa sijui Biblia hana, sijajua. Sijajua vizuri Biblia hana au la. Lakini ni nafasi ambayo kama tungepewa, angepewa achague kitu gani? Baba yako au mama yako au mtu mkubwa zaidi yako ambaye pengine ana uwezo mkubwa zaidi yako, akikupa leo nafasi uchague. Je, wewe kama mwanadamu ungechagua kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani watu wengi vile vile wangechagua nini? Kwa akili tu ya kawaida ukimtafakari mwanadamu, wewe unajijua ni kitu gani unakitaka kwenye maisha yako. Ukaambiwa nakupa sekunde 2, chagua kitu gani unachokitaka na nitakifanya kwa wakati huu. Majibu yangekuwa tofauti. Kila mtu, kuna mwingine angechagua, kuna mtu anapenda magari. Mimi ningetaka gari, nipe tu gari, roho yangu itasuzika. Mimi nijengee nyumba, au mimi wajengee wazazi wangu nyumba. Kila mtu kuna kitu ambacho angefanyaje, angekichagua. Tunapokabiliwa na uchaguzi huo, asili ya mwanadamu yumkini inatuongoza kuomba kitu kinachotimiza shauku zetu. Tunachagua vitu kwa kuangalia shauku zetu. Ni kitu gani nakitaka, kitu gani ambacho nakipenda? Ndio hicho ambacho ukiulizwa utakitaja kwa wakati huo wenyewe, na tunafanya maisha yetu yawe ya furaha zaidi. Lakini hiyo si njia ya busara kuiendea. Uchaguzi bora zaidi ungekuwa ni kitu kinachotusaidia kumtumikia Mungu na kuifuata mipango yake kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe neno la Mungu linatuambia kumbe uchaguzi sahihi wa kuufanya kwenye maisha yetu, pasi na kuchagua magari, pasi na kuchagua nyumba, pasi na kuchagua vitu ambavyo kwa macho ya kawaida kuna wakati vina ukomo. Kitu kikubwa ambacho kama watumishi wa Mungu tunatakiwa tukichague ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hii habari ya Suleimani, tutaendelea kuiangalia. Utaangalia kitu gani ambacho Suleimani alikichagua hapa. Suleimani, moja ya kitu kikubwa ambacho alikichagua ni kumtumikia Mungu. Kama watumishi wa Mungu leo hii, haya magari, hivi vitu vyote ambavyo tunaambiwa tuvichague tukavichagua kwa wakati huo, maisha mazuri. Yaani kuna mtu maisha yake anakaa anatafakari, siku moja nikipata nafasi natamani kutembelea baadhi ya nchi fulani. Na kweli unaweza ukapata hiyo nafasi ukatembelea. Baada ya hapo huo muda ambao utatembelea utaisha. Itakubidi urudi ukae mwenyewe chumbani kwako ukitafakari. Hivi baada ya hivi nilichagua nini tena jamani? Lakini kitu kikubwa, kama utachagua kumtumikia Mungu na huo utumishi utaishi ndani yako, basi ndo kitu kikubwa na kikuu ambacho utakuwa umekichagua na uchaguzi mzuri sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo tunamwangalia Suleimani. Mapema katika utawala wake alijikuta akikabiliwa na uchaguzi huu. Tunaweza kujifunza mengi kutokana na uamuzi aliofanya Suleimani. Suleimani alipewa nafasi ya uchaguzi, na tumesoma kwenye Biblia tukaangalia jinsi gani Suleimani alifanya uchaguzi. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilimuijia, na kwa wakati huo yeye alipata nafasi kama hii ndoto ni sauti ya Mungu inasema ndani yangu, na akafanya uchaguzi ulio sahihi. Sasa twende tukaangalia kitu cha kwanza ambacho ni kukabiliwa na uchaguzi. Je, wewe kama mtumishi wa Mungu unapokabiliwa na swala la kufanya uchaguzi, ni kitu gani unakifanya? Kama Daudi baba yake, wakati mwingine Suleimani alipata shida kufanya uchaguzi Kwa usahihi. Kwa mfano, ili kuimarisha mapato, alimuoa mwanamke kutoka kwenye taifa ovu la Kimisri. Tulisoma hizo habari tukaona jinsi ambavyo alifanya. Alifanya hivyo kutokana na yale matamanio yake ambayo alikuwa anataka, ile shauku yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 3, ule mstari wa kwanza. Tunaangalia jinsi ambavyo Suleimani alifanya. Alikuwa ni huyo Suleimani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana ukuta kuizunguka Yerusalemu. Kwa hiyo Suleimani kwamba alipata shida kuchagua kwa usahihi. Ndio maana hadi akajikuta amefanya uchaguzi wa kwenda kumuoa binti wa Farao Misri. Bwana Yesu asifiwe. Pia alitoa sadaka kwa Mungu katika mahali pa juu. Siku zile wapagani mara nyingi walitoa sadaka kwa miungu wao kwa uongo katika vilele vya milima, wakitumaini kwamba kwa namna fulani kufanya hivyo kutafanya sadaka hiyo ziwe juu, ziwe za nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kwenye swala la kutoa sadaka, ukisoma vizuri utakuja kuangalia Suleimani mambo, ukisoma hiki kitabu vizuri ukakirudia rudia, utaona mambo gani ambayo Suleimani alikuwa anayapitia katika swala la kufanya uchaguzi, ambayo haikuwa tu swala la kawaida kwake kwamba alivyopewa tu akakurupuka. Hapana, alitafakari. Kwa watu wa Mungu kuna kitu hapa cha kujifunza. Unapopewa nafasi ya kufanya uchaguzi au ya kuchagua kitu fulani, ni vizuri ukakaa ukatafakari, je, hichi kitu nitakachokifanya kina matokeo chanya? Baada ya hapa, baada ya hichi kitu nimekichagua kitanisaidia nini huko mbeleni? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote katika historia yao Waisraeli mara kwa mara waliingia na desturi hii katika kumwabudu Mungu, hata ingawa Torati ilieleza bayana kwamba inawapasa kutoa sadaka katika hema kwa kutania tu, ya kukutania tu. Ukisoma mambo ya Walawi utaangalia ni maelekezo gani ambayo walipewa na Waisraeli kuyafanya wakati walipokuwa wakitoa sadaka. Waliambiwa maeneo ya kukutania ndo ambapo watafanya nini? Watafanya sadaka. Lakini kwa kipindi kile waliandaa sehemu ambayo ilikuwa ni juu ya vilima zaidi, wakawa wanaweka sadaka zao kule kwa imani yao kwa kipindi kile. Lakini wakikumbuka Torati ilikuwa imeshawaambia kwamba sadaka zinatolewa maeneo ya kukutania tu, ambapo mnakutana mnafanya ibada, ndio ambapo mtafanya nini? Mtatoa sadaka na kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu mahali pa juu kulikuwa ni kuchanganya ibada ya Mungu na desturi za kipagani. Kwa kipindi kile kwenda kuabudu milimani ilikuwa ni desturi za kipagani, kwa sababu maelekezo yalikuwa tayari yameshatolewa kwamba tunakutana mahali pa kuabudia katika hema, hapo ndipo tutatoa sadaka, tutafanya mambo yote ya kumtumikia Mungu hapo. Lakini kwa desturi ya kwenda kufanyia ibada kule milimani ilikuwa ni ibada za kipagani kwa wakati ule. Lakini licha ya mapambano yake, Suleimani alikuwa na moyo wa kumpenda Bwana. Ukisoma ile sura ya 4 inatueleza, ukisoma pale ile mstari wa 4, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 anasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 ya kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Kwa kuwa mapema katika utawala wake alienda mahali pa juu palipokuwa pakuu kuliko pengine pote, yani Gibeoni, ili kumtolea Mungu dhabihu. Suleimani alikuwa ni mwaminifu kwenye masuala ya utoaji. Na ndio maana hata alipopata tafakari ya ndoto alikaa akafikiria, akachagua kitu ambacho kiko sahihi. Katika ndoto hiyo Mungu alisema naye, omba lolote nikupe. Mungu alimwambia Suleimani, omba lolote nikupe. Suleimani alikabiliwa na mojawapo ya nyakati za thamani sana katika maisha yake. Angechagua nini? Hii ni nafasi kuu sana ambayo kama mtumishi wa Mungu leo pengine tumtoe Suleimani tukuweke wewe. Mungu amekuotesha ndoto akakwambia chagua, omba lolote nikupe. Ilikuwa yani ni thamani kubwa sana kwenye maisha yako ambayo pengine ni nafasi ya mara moja na haitajitokeza tena. Sasa kama ni nafasi ya mara moja, ni nafasi ya thamani, ni nafasi ya dhahabu ambayo umeipata. Je, wewe kama mtu wa Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu, ungechagua nini? Au Suleimani kama Suleimani, unafikiri kwa akili tu ya kawaida? Tumewaza kwa akili za mwanadamu kwamba mwanadamu wa kawaida tu angefikiria tu akawaza akasema, Sasa hapa hebu ngoja nitafute kitu ambacho kitanifaidisha, kitanipa mwendelezo mzuri wa maisha yangu, kwa akili tu ya kawaida. Lakini Suleimani alipata nafasi ya dhahabu ambayo alitafakari mara mbili mbili na akachagua kitu ambacho kiko sahihi, ambacho kingeendelea kumongoza katika siku zote za maisha yake. Lazima tuchague vitu vipi vitakavyoweka kipaumbele vyetu juu kuliko vyote. Vipi hatutaviangalia mpaka kazi zetu za kipaumbele juu zikamilike. Tutatumiaje muda wetu, pesa zetu, nguvu zetu za kihisia? Utachagua fedha, utachagua muda, utachagua. Je, hivyo vitu vyote utavitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati vitafika, yani kuna wakati ule vitu, huo muda ambao umepangwa kupata hizo vitu vitapita. Baada ya hapo maisha yako yatakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kila siku tunachagua kama tunajikita kuangalia wito wa Mungu ama mambo yetu wenyewe. Hii inaweza kuwa ngumu hasa kama mahitaji yetu ni makubwa. Hata hivyo Yesu alituita kutafuta ufalme wake kwanza, kisha matumaini yetu, vitu vyote tunavyovihitaji atatupatia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu nayo mengine mtazidishiwa. Kumbe kitu kikuu ambacho kama Suleimani aliweza kuangalia, hata sisi leo tunaweza tukaangalia kwamba haya mambo mengine yote ni yanapita. Kitu kikuu ambacho tunatakiwa tukitafute kwanza ni ufalme wa Mungu. Baada ya maisha haya ya duniani utakuwa na nafasi gani mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia fedha, dhahabu, magari, pengine mbele za Mungu vinaweza visiwe na thamani sana kama hatutautafuta sana ufalme wa Mungu. Kama ulisoma habari za yule tajiri ambaye baada ya kufa alivyoenda kule akawa anatamani kumuomba nafasi Mungu ya kurudi kwenda kuambia ndugu zake wautafute kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu alijua kabisa kwamba nilikuwa na fedha, nilikuwa na kitu, lakini kumbe sikutakiwa kufanya hivi vitu kwa wakati huu. Cha kwanza itakiwa nitafute ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mengine yote ningefanyaje? Ningezidishiwa, kwa sababu fedha na mali vyote ni mali yake. Kwa hiyo kama nitautafuta ufalme wa Mungu, basi haya mengine hayatakuwa kikwazo mbele yangu kupita, hayatakuwa kikwazo kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Suleimani tunakabiliwa na uchaguzi tunapozungumza na Mungu katika sala. Je, tutamwomba abariki mipango na shughuli zetu ama tutamtafuta atupe nguvu za kutembea katika njia zake na kuishi sawasawa na mipango yake? Hebu tufungue kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ule ambao ulipiga magoti, hukuwaza kitu kingine, ile ukamwambia tu Mungu nisaidie nipate gari Mungu nisaidie nijenge nyumba, Mungu nisaidie niende nchi fulani, niende nchi fulani, na ukashangaa Mungu hakujibu, kwa sababu Mungu anaujua moyo wa mwanadamu. Anajua kabisa huyu mwanadamu nampa hivi vitu lakini hana hofu yangu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sitampa hivi vitu. Mnaomba ila hampati, kwa sababu mnaomba vibaya kwa tamaa zenu wenyewe. Na kama tu mkiamua leo tupige magoti watumishi wa Mungu, tuombe ufalme wa Mungu, tuombe nguvu ya Mungu itembee na sisi, tuombe utumishi, tuombe kumtumikia Mungu katika maisha yetu, Mungu hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwamba Suleimani aliomba hekima. Ndio kitu kikubwa ambacho alimuomba Mungu. Sio kwamba Suleimani alikuwa na vitu, ndio maana kwa akili ya kawaida tunaweza ukatafakari ukasema huyu si alikuwa mfalme, kwa hiyo vitu vyote alikuwa navyo, alikuwa anamiliki kila kitu, dhahabu, kila kitu alikuwa anamiliki, ndio maana aliomba hekima. Hapana, alichokitafakari ni baada ya hivi vitu vyote, hata kama nitamuomba Mungu aniongezee fedha, fine, ataniongezea. Baada ya hizi fedha kuna maisha mengine ambayo natakiwa nikaishi kule mbinguni. Je, nitaweza kukaa pamoja na wakuu? Ndicho ambacho alikitafakari. Ndio maana akapiga magoti akamwambia Mungu, naomba hekima. Ndio kitu pekee ambacho alikiomba. Sio kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa hana Suleimani au vitu vyote alikuwa anavyo. Hata kama Uwe tajiri wa namna gani, nafikiri kuna ule uhitaji wa vitu fulani ambavyo unatamani kuwa navyo. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa wanakwambia kabisa kuna sehemu ambayo natamani nifike, sijafika, ndio maana napambana ili nifike ile sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine Suleimani alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anatamani sana avipate, na alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu na Mungu akampa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alitafakari, baada ya haya maisha au baada ya hiki kitu, kitu gani ambacho watu wangu pengine nikikitumia itakuwa ni baraka mbele za Mungu. Kupitia hekima hii ambayo alipata Suleimani, aliokoa watu wengi kupitia hekima ambayo aliipata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija kusoma kile kitabu cha Wafalme 3, cha Ufalme wa Kwanza sura ya 3, unaangalia mstari wa mwisho wa 28 huku ambavyo alisema. Na mstari wa 20 anasema, na Israeli wakapata habari za hukumu ile iliyohukumiwa na mfalme Sulemani, wakaogopa, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili wafanye hukumu. Kwa kumbe baada ya kufanya hata ile hekima ambayo alitumia kwenda kusolve ile tatizo ambazo lilikuwepo kwa wakati ule, iliwafanya watu wengine washangae. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tutamuomba Mungu, tutamwambia Mungu tusaidie tukutumikie wewe, tupe roho ya utumishi ndani yetu, na Mungu akatusaidia tukamtumikia Mungu. Kupitia ile nguvu ya Mungu ambayo itakuwa ndani yetu, kuna watu wengi wataokolewa kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja nilijifunza kipindi nipo nasoma shule yangu ya upili advanced level. Nilikuwa nasoma shule ya dini, lakini ilikuwa ni shule ya dini ya Kisabato. Kuna kitu kimoja ambacho mtumishi wa Mungu siku moja alisimama akafundisha, akasema tunaposimama tukiwa tunaombea matatizo ya watu wengine sana, kuna baraka ya Mungu inatembea na sisi. Yaani kwa jinsi ambavyo unasimama unamwombea watu wengine, pengine ni wagonjwa, pengine ni watu wengine, Mungu anaangalia yale maombi yako na anauangalia ule moyo wako. Na kwa kumwombea yule mtu mwingine ambaye unamwombea, Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubariki. Tusiwe wa binafsi tukasimama tu peke yetu tukaanza kujiombea peke yetu. Tuwaombee watu wengine, kwa sababu kupitia kuwaombea watu wengine baraka za Mungu zinatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio somo la leo. Turudi kwenye somo letu. Sasa twende tukaangalia kitu cha pili. Tumeangalia kwenye uchaguzi wa Suleimani, jinsi tunavyokabiliwa na uchaguzi na kwa namna gani watu wa Mungu tunatakiwa tufanye uchaguzi kwa kuangalia vitu gani ambavyo ni faida zaidi kwetu na mbele za Mungu na kwa watu wengine. Twende tukaangalie kitu kingine ambacho ilikuwa ni ombi la Suleimani. Suleimani angeweza kuomba kitu chochote, kama ambavyo nimesema. Suleimani alikuwa anaweza kuomba kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajiri, ushindi mkubwa katika maisha na au maisha marefu. Mungu alikuwa anawapa watu nafasi ya kuomba kwa kipindi kile. Tukisoma habari za yule mtumishi wa Mungu ambaye aliugua na Mungu akampa nafasi ya kuishi tena miaka mingine 15. Mungu alikuwa anakupa nafasi. Hata leo hii Mungu anakupa nafasi, wewe unachagua. Lakini ni kwa jinsi gani sasa unaisikiliza sauti ya Mungu? Tukiweza kuisikiliza sauti ya Mungu vizuri, tutajua Mungu anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala yake alikuwa na ombi tofauti kabisa ambalo hata wewe lingekushangaza yani. Kwa mtu, huyu amewezaje kuomba, anaomba hekima wakati kuna vitu vingine, yani mimi sina gari, ningeambiwa kuomba mimi ningeomba gari. Mimi sina nyumba, mimi ningeambiwa kumuomba Mungu leo, ningemwambia Mungu nipe nyumba. Unabaki unakuwa unamshangaa kwa kile kitu ambacho amfanyaje amekifanya. Lakini ilikuwa ni ombi la tofauti ambalo kila mwanadamu au kwa akili ya kawaida hata wewe lingekuchanganya. Alikumbuka jinsi Mungu alivyombariki Daudi baba yake. Alizijua baraka zilizokuja kwa sababu ya uaminifu wa Daudi kwa Mungu. Sulemani aliona pia kwamba fadhili za Mungu zingeendelea kumiminika juu yake zikimruhusu kuwa mfalme. Kwa alijua kabisa Mungu huyu mwaminifu alimtendea baba yake Daudi. Kwa akajua kabisa kama Mungu alifanya kwa Daudi, kumbe hata kwangu anaweza kufanya. Tunakumbuka kitabu kipindi kilichopita, Jumapili iliyopita tulijifunza habari za Daudi.
Utaangalia jinsi ambazo baraka za Mungu zilitembea na Daudi, ni kutokana vile vile na uaminifu wa Daudi. Ndivyo ambavyo alijua kumbe baraka za Mungu zinaweza pia kutembea na mimi kwa mtiririko huu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Sulemani alijua kwamba hana uzoefu wala hajajiandaa kubeba jukumu la muhimu la kuongeza taifa hili kubwa la watu wa Mungu. Sasa hapa ndo tunajua kwa nini Sulemani aliomba hekima. Sulemani alijitafakari akajua kabisa kwamba kumbe nahisi kama bado sijafit kuwaongoza hawa wana wa Israeli. Ili taifa bado sijafit. Kuna kitu na miss hapa. Je, ni kitu gani? Hichi kitu sasa ndo akakiangalia. Akasema basi kuna kitu ambacho nakihitaji ili niweze kuenenda na hawa watu wa Mungu, ili niweze kuwaongoza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotafakari akajua, aha, basi kumbe ni kitu ambacho nakimisi ni nini? Ni hekima. Kwenye maisha yako unahisi kuna vitu vingapi ambavyo haviendi, ambavyo unahisi nikimwomba Mungu, Mungu atanisaidia kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hamwachi mtu yoyote. Ndio maana ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia ombeni mtakalo lolote nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Mungu hamwachi mtu wake. Kwa namna yoyote ile ambayo unasimama kama mtumishi wa Mungu, ukisoma vizuri maandiko yanakusaidia. Kama aliweza kumuonekania Suleimani, wewe ni nani? Wewe unafikiri kwamba wewe sio mtakatifu bali Suleimani alikuwa ni mtakatifu sana? Hapana. Mungu anauangalia moyo wa mwanadamu. We moyo wako unasemaje kuhusu mimi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija kusoma kwenye, twende kidogo kule kwenye habari za baada ya Yesu kuja, aliwauliza wanafunzi wake, watu wengine wanasemaje kuhusu mimi? Na baada ya hapo akauliza, nyie mnasemaje? Vipi kuhusu nyie? Nyie mnasemaje? Moyo wako unasemaje kuhusu Mungu? Ni kazi tu unasimama unawaambia watu wengine Yesu anaponya, Yesu anaokoa, lakini wewe ukiumwa unatetemeka. Yaani hata jina la Yesu unasahau kulitaja. Unasahau hata kwamba kuna damu ya Yesu iponyayo. Unakimbilia hospitali, unakimbilia kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako, angalia moyo wako ni kitu gani ambacho unahitaji ukifanye ili kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana alipendezwa na ombi la Sulemani, akaahidi kumpa moyo wa hekima na ufahamu kiasi kwamba hata kuwepo mtu mwingine kama yeye wakati uliopita, wakati na wakati ujao. Pia alimwahidi Sulemani heshima na utajiri usio kifani. Ndio tunarudi kule kwamba ombeni, tunarudi kwamba hayo mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kumbe Mungu alimpa hekima na utaji. Baada ya kumpa, akujua huyu mtu ni mwaminifu mbele yangu, kaomba hekima, basi haya mengine acha nifanyaje? Nimzidishie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitaka jambo moja kwa Sulemani. Mungu angempa maisha marefu, lakini ikiwa tu atatembea katika njia ya Bwana. Kama tu angetembea katika njia ya Bwana, Mungu vile vile aliendelea kumwahidi kwamba angempa maisha marefu. Kama utajiri usio kifani, heshima ya juu alimpa. Baada tu ya kuomba hekima, akamuongezea utajiri, akamuongezea hekima isiyo kifani. Bwana Yesu asifiwe. Akamuongezea heshima, utajiri, na bado akaahidi kumuongezea miaka mingi, kama tu angeishi katika kusudi la Mungu, kama tu angeishi kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na angezifuata njia za Mungu. Hekima na ufahamu ungekuwa na thamani tu endapo angedumisha moyo wa kumtafuta Mungu. Ikiwa Suleimani atageuka, ataleta madhara juu ya watu wale, hakika baadaye katika vitabu vya wafalme tunaona matokeo ya kutisha yaliyokuja mfalme kukataa kumfuata na kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri Mungu alikuwa anaujua moyo wa Suleimani, na ndio maana akampa hekima akamuongezea. Pengine Mungu angekuwa anajua kabisa huyu mtu baada ya kumpa hii hekima angeitumia vibaya, asingempa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaijua mioyo yetu. Tunapoenda mbele za Mungu, Mungu anajua. Mungu wetu, sisi tunasema Mungu wetu anayajua yaliyo sirini. Kwa Mungu anaujua moyo wako. Anajua mambo yale ambayo unayafanya ukiwa peke yako mahali ambapo hakuna mtu anakuona. Anayajua. Hatuwezi kukimbia uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sulemani alikuwa mfalme mkuu, lakini hakuwa peke yake katika hitaji lake la kupata hekima. Sisi pia tunahitaji ufahamu wa kimungu ili tutembee katika njia ya Bwana. Tunahitaji msaada wake ili tufanye uchaguzi sahihi na tuifanye kazi yake katika huduma aliyotuitia kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunafikiri ni kwa nini ombi la Suleimani lilikuwa ni tofauti na vile ambavyo matarajio ya wengi yalikuwa? Labda watu wengine waliwaza Suleimani angeomba kitu zaidi ya hichi kitu. Angeomba nguvu ya kuweza kumiliki kila dunia nzima, lakini hakuomba hicho kitu. Nguvu ya ombi hili lilikuwa tofauti kwa sababu hakuomba mambo ya kibinafsi, badala yake aliomba kitu ambacho kingemsaidia kuitawala vizuri taifa lake. Tunasoma kwa sababu ombi la Suleimani lilikuwa tofauti ni kwa sababu Suleimani hakujiangalia yeye, aliangalia wale watu ambao anawaongoza. Hilo ombi ambalo unaliomba unajiangalia wewe peke yako au unaangalia na watu wengine? Mungu anakupa kama ukiangalia baada hichi kitu ninachokiomba kitakuwa na manufaa kwangu peke yangu au kwa watu, na watu wengine watanufaika kwa hichi kitu ambacho ninakifanya. Na ndio maana Mungu anasikiliza pale ambapo unamwombea ndugu yako, unaombea watu wagonjwa, unaombea wafungwa. Mungu anasikiliza zaidi kuliko unavyojiangalia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia kitu cha mwisho ambacho ni hekima ya Suleimani. Sasa tuiangalie baada ya kuwa ameomba hii hekima ya Suleimani. Sasa tunaenda kuiangalia. Aliomba hekima. Sasa tuangalie hiyo hekima ilikuwaje. Haukupita muda mrefu kabla ya ufahamu wa hekima ya Suleimani kupimwa. Wanawake wawili walioishi ndani ya nyumba moja walizaa mtoto usiku ule. Tumesoma hii habari hapa kwamba baada ya muda mfupi kupewa ile hekima. Sasa kumbe Mungu anakupa kitu akiwa anajua baada ya hichi kitu utakitumia sehemu gani. Pengine Mungu alijua kabisa kwamba kuna kitu hiki na hiki Suleimani anatakiwa akifanye au akisolve kwa wakati huo. Sasa Mungu akawa anampima, akamwangalia. Ndio baada yake wale wanawake sasa wakaja. Kila mtu akaja pale na shida yake. Usiku mmoja mtoto mchanga mojawapo akafa. Mama yule mtoto akabadilisha yule mtoto aliyekufa, aliyekuwa hai bado, lakini badala ya kuamka yule mama mwingine akagundua haraka kuwa mtoto wake alikuwa hai ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikisoma hii habari ya Suleimani kwenye hii swala la hekima huwaga linanishangaza kidogo. Hivi ilikuwaje akatafakari kitu kama hiki? Waga nafikiria nakosa majibu kiukweli kwa akili ya kawaida, lakini ni kitu kizuri ambacho hata leo hii ukikitumia kwenye maisha yako kinakusaidia. Alijua, Mungu alijua, ndo maana akampa hii hekima Suleimani. Yule mwanamke, tunasoma kwamba yule mwanamke walikuwa wanawake wawili ambao mmoja walizaa wote watoto, lakini mmoja akawa amemlalia vibaya mtoto wake akawa amekufa. Badala yake akachukua mtoto wake aliyokufa akambadilishia mwenzake ambaye alikuwa pembeni, ambaye mtoto wake alikuwa ni mzima, akamwekea yule aliyofanyaje, aliyokufa. Huyu alivyokuja kushtuka akagundua kwamba mbona huyu sio mtoto wangu? Kwa sababu wamama waliozaa wanaelewa kwamba mtoto wako lazima tu utakuwa unamjua. Kuna vile vitu hata kama wafananaje, hata kama ni wadogo, lazima unajua huyu ni mtoto wangu, huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo baada ya kuwa amembadilishia, ikabidi mabishano yale yaende hadi yakamfikia mfalme. Walipofika kwa mfalme, mfalme sasa akatakiwa atatue ile changamoto ambayo ilikuwepo wakati ule. Hili lilikuwa ni tatizo gumu kwa Suleimani kulitatua, kwa sababu hakuwa na ushahidi wa nani ndiye mtoto wake. Suleimani hakuwa anajua kwamba huyu mtoto ni wa huyu au sio wa huyu. Hakuwa anatambua. Yumkini hakuwepo wakati wanajifungua au hakuwa anawafahamu hata hao wanawake. Lakini sasa hata kama mashahidi watakuja, huwezi kujua huyu analia anasema ni mtoto wangu, huyu naye analia anasema ni mtoto wangu. Huwezi kujua yupi ni yupi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kwa Suleimani kufanya uamuzi kwenye ile tatizo ambalo lilikuwa limemkabili. Lakini kwa kutumia hekima na ufahamu wa kimungu alibuni mpango. Suleimani akaomba aletewe upanga, akatoa amri kwamba mtoto aliye hai akatwe vipande viwili.
Amri hii ya kutisha iliudhihirishia ukweli haraka. Maana halisi aliyafikiria tu maisha ya mtoto wake. Mama halisi alifikiria akiwa ni mtoto, huyu ni mtoto wangu kweli. Sasa akifa itakuwa sio sawa. Pengine ni muache akue, hata kama watoto wakikua wanafananaga na wazazi wao halisi. Pengine akikua labda alifikiria hivyo, hebu ngoja ni muache akue asife, kwa sababu alijua ule ni uchungu na yule ni mtoto wake. Lakini huyu mwingine hakuliwaza kabisa hilo. Akasema bora tukose wote. Na hicho kitu ndo kilichomuumbua. Umeona eh? Hicho kitu ndo kilichomuumbua. Kwamba huyu anawaza huyu bora tukose wote. Bora tukose wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri hekima hii kuna wakati hata sisi walimu shule, hata mtu akija akasema huyu kameniibia kalamu yangu, huyu naye anakubali ni ya kwako. Yaani ukisema utumie uamuzi kama huu wa Suleimani, utaona tu yule ambaye kitu sio chake atakubali haraka haraka kwamba bora tu tukose, mwalimu bora tu ivunje hiyo kalamu tukose wote, kila mtu akose, kuliko huyu achukue kitu changu. Huyo moja kwa moja tu unatambua huyu hana uchungu na hiki kitu, ndio maana amesema hivi. Kitu hichi kweli kingekuwa chake asingefanya hivyo. Ndio hekima ya Suleimani. Kwa hiyo kumbe hekima ya Suleimani vile vile hata leo tunaweza tukaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi nipo mdogo nilikuwa na mimi na mdogo wangu ambaye ananifuata. Tulikuwa wawili kwa kipindi hicho. Tulikuwa tunakaa na kuna kaka yetu ambaye tulikuwa tunakaa naye nyumbani. Sasa kuna kipindi kaka yetu ameenda shule, sisi tumebaki nyumbani, mboga imepikwa. Yule mdogo wangu akawa anakimbia, akirudi anakula. Anakimbia. Sasa kaka alivyokuja akatuita wote. Akatuambia nani alokula mboga? Mimi nasema sio mimi na yeye anasema sio mimi. Akazoea sio mimi, yuko wapi? Mleteni hapa sasa. Basi mimi nawachapa wote. Mdogo wangu alikubali haraka haraka sana. Ah, bora kaka tu tuchape wote. Mimi sijala kabisa, atakuwa amekula ni huyu, huyu ndo amekula. Kakangu alituchapa wote, lakini baadaye alikuja akanifuata akaniambia mimi najua huyo ndo amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna wakati hii hekima ya Suleimani inatusaidia kufanya mambo mengi sana, kutatua changamoto nyingi sana. Hata kama ni mtumishi, una ofisi yako, wafanyakazi wako, kuna jambo limetokea, au mfanyakazi na mteja, kuna namna unaweza kutumia hii hekima ya Suleimani kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni malezi ya watoto wako nyumbani, hata kama ni ofisini, vijana wako unaongoza, unaweza kutumia hekima ya Suleimani ikakusaidia kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote hekima inajionyesha kupitia matendo yetu. Kwa kawaida tu huwa ni rahisi kutambua kama mtu anatenda kwa upumbavu au kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inatusaidia kwa kujua kwamba huyu mtu anafanya yaliyo sahihi au afanye yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunapokuwa tukimuomba Mungu, tumuombe vile vile Mungu atusaidie kutupa hekima. Tusipige magoti mbele za Mungu kila siku kuomba tu, Mungu naomba unisaidie mimi, maisha yangu yawe mazuri, nipate hela, nipate. Tumuombe Mungu atupe hekima vile vile ya kuishi na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwishia Bwana kila siku, ni muhimu kwamba tupokee hekima kutoka kwa Mungu ili tufanye kilicho sahihi na tuepuke uchaguzi wa kipumbavu wenye kuleta maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi kwa kuifuata njia ya Mungu, wasioamini watauona uaminifu wake, huruma yetu na kujitoa kwetu kwa dhati kwa Mungu. Kwa kufanya hivyo, tunawapa fursa ya kuichagua njia ya hekima ya kumfuata Mungu na kuishi kulipa utukufu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu hekima. Kupitia hekima, Mungu atatusaidia kuishi na watu wengine vizuri na kwa uaminifu mkuu zaidi. Mungu alibariki neno lake. Mungu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Kila tunachomuomba anatupa. Inategemea ni kitu gani ambacho unakiomba mbele za Mungu. Je, unaomba Mungu akuinue kwa namna gani? Unaomba Mungu akuinue upate cheo kazini? Au unaomba Mungu akufanikishe kwenye biashara zako kila siku uweze tu kufanya vizuri? Yote hayo tutayapata kama tu tutakuwa waaminifu na tutaomba kwanza kumtumikia Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hao mambo mengine, vyeo, kila kitu tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Kama kuna mtu amepata afungue. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Amina. Yesu asifiwe. Muwe mnatenda yaliyo mema. Biblia inatuambia tutende yaliyo mema. Hata kama itatokea watawahukumu, lakini kupitia matendo yenu mnayoyatenda yatawapa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako unamuomba Mungu. Unamuomba nini Mungu? Kila siku umekuwa ukikaa chini ukimwambia Mungu, nisaidie roho ya unyenyekevu, nisaidie kuwa mwaminifu mbele zako, nisaidie kuwa na hekima, nisaidie kuyatenda mambo ambayo ni mema mbele zako. Mungu ni mwaminifu, anafanya. Baada ya kukufanya uwe mnyenyekevu, badala ya kukupa hekima, badala ya kila kitu, atakuzidishia na mengine mengi ambayo anajua sasa mtu huyu mwenye hekima hastahili kubaki kama alivyo. Kumbe inabidi nimpe maisha marefu ili aendelee kutenda mema kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yetu na kila siku anafanya mambo yaliyo makuu na zaidi. Na kwa wakati mwingine kuna vitu vingine Mungu anakufanyia ambavyo kwa akili yako ukitafakari unahisi kabisa hapa huwezi na wala huwezi kupita njia hii, lakini Mungu anafanyaje? Anakupitisha. Tumwamini Mungu, yeye anafanya. Twende tukasome kweli ya wiki hii. Kweli ya wiki hii inasema ufanye ufalme wa Mungu kuwa kipaumbele chako cha juu kabisa. Uitafute hekima ya Bwana. Ufanye ufalme wa Mungu kuwa kipengele chako cha juu kabisa na utafute hekima ya Bwana. Katika wiki hii twende tukautafute ufalme wa Mungu. Twende tukaombe Mungu aendelee kusimama pamoja na sisi. Twende tukamwombe Mungu hekima ya kuweza kung'amua hata mambo mengi ambayo tulikuwa hatuwezi. Twende tukamwombe hekima ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo pengine tunazipitia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine akipata changamoto anatumia tu nguvu kutatua ile changamoto bila kujua kama akimwomba Mungu hekima na Mungu akampa hekima kweli iliyo nzuri, anaweza kulifanya lile jambo vizuri na kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutamfanya Mungu kuwa kipaumbele chake na kipaumbele chetu na ufalme wako ukasimama ukaendelea kutembea pamoja na sisi kila wakati, Mungu ni mwaminifu. Tutaomba yoyote yale na atatufanyaje? Atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kuishi maisha ya uaminifu, kikubwa ni kuishi maisha ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu yote nimekuwa nikimwambia Mungu, Mungu nisaidie kuwa mnyenyekevu. Sio tu mbele za watu wengine, mbele zako. Kwanza niwe mnyenyekevu mbele zako. Twende tukamwombe Mungu unyenyekevu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali hapa, twende tukalijibu kwa pamoja, tusaidiane kupeana majibu. Linasema, wapi tunaweza kupata hekima ya kuishi sawasawa na njia za Mungu? Twende tukaangalie vipi ni vyanzo vya hekima. Vipi ni vyanzo vya hekima? Wapi tunaweza kuipata hekima ya kuishi sawasawa na njia za Mungu? Kama kuna mtu anaweza kunisaidia tujibu kwa pamoja hili swali, wapi tunaweza kuipata hekima ya kimungu? Tumeangalia Sulemani sehemu gani ambapo alipata hekima. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi kama watumishi wa Mungu leo, wapi tunaweza kuipata hekima ya kimungu? Kama kuna mtu anajibu, karibu. Karibu. Amen. Kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hekima ya kimungu tunaweza kuipata kupitia neno Lake. Kama tutasoma neno la Mungu lazima tutapata hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine karibu. Karibu Mr. Esa. Kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hekima ya kimungu tunaweza kuipata kwa kusoma neno la Mungu, lakini vile vile kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye jibu tofauti? Karibu. Vizuri. Jibu jingine kwamba tunapata hekima ya kimungu kwa kumcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumcha Bwana ni kufanyaje? Tunaweza tukaiweka kwa namna gani hiyo? Elbrach, unapoambiwa kumcha Bwana unafanyaje? Mbele. Asante. Kumbe kumcha Bwana ni kumweka Mungu kuwa kipaumbele. Kupitia hiyo itatusaidia sisi kufanyaje? Kupata hekima ya kimungu. Baadhi ya vyanzo vya hekima ni pamoja na maandiko na maombi. Kwa kuomba na kusoma maandiko ya Mungu tutapata nini? Hekima. Watu wa Mungu, kuanzia leo tukasome maandiko na tukaombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hivyo tutapata hekima ya kimungu. Tunawezaje kujua kama imetupasa au haitupasi tumuombe Mungu jambo fulani katika sala? Ni kwa namna gani unaweza ukajua sasa imenipasa au hainipasi tumuombe Mungu jambo fulani katika sala? Hebu tukafungue Yakobo 4 mstari wa 3. Tufungie Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Alopata anaweza kusoma. Inatuambia nini kuhusu maombi na maombi hayajibiwi? Inatuambia nini? Yakobo sura ya 3 sura ya 4 mstari wa 3. Karibu. Karibu. Oho, kumbe hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Na tunaomba tu ili vitu vyote tuvitumie kwa tamaa zetu, kwa uhitaji ambao tunao kwa wakati huo. Na ndio maana tukiomba hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatujibu kwa sababu tunaomba vibaya, tunajiangalia sisi wenyewe na matamanio yetu. Sisi watu tuliookoka baada ya leo tutaenda kuomba vizuri, si ndio eh? Watu wa Mungu, baada ya leo tutaenda kusoma maandiko vizuri, tutaomba vizuri na tutajibiwa. Kuna yale mambo ambayo umeyaomba na Mungu hajayajibu, na unahisi unajitia moyo kwamba wakati wa Bwana bado, labda wakati haujafika. Kumbe umeomba vibaya bila wewe kujua umeomba nini vibaya. Kuna hilo neno tunalitumia watu wa Mungu, mimi mwenyewe nikiwepo. Wakati wa Mungu haujafika, wakati wa Mungu ndio sahihi. Kumbe sasa hivi nimekaa nimetafakari nikajua kumbe naomba vibaya, naomba tu ili nijinufaishe mimi mwenyewe. Hatujibiwi kwa sababu tunatanguliza tamaa zetu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maisha marefu ni mazuri kama tu maisha ya kumcha Mungu. Maisha marefu ni mazuri kama tu maisha ya kumcha Mungu. Umilele ni mzuri tu kama tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni mazuri tu na ni marefu kama tutamcha Mungu. Na umilele ni mzuri kama tumefanyaje? Tumeokoka, watu wa Mungu. Umeokoka vizuri, lazima utaishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nipo mdogo kabisa na nakumbuka Sunday school nilifundishwa kwamba mtu ambaye aliishi maisha marefu kwenye Biblia ni nani? Ni Metusela, si ndio hivyo? Tuje tusome habari za Metusela siku moja. Hilo ni somo la namna nyingine. Tutakuja tujifunze siku moja Metusela ilikuwaje akaishi maisha haya marefu. Kumbe ile kitu kingine ukija ukitafakari ni kwamba alimcha Mungu na akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutambua mambo yapi ni sahihi na yapi si sahihi kuyafukuzia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Je, tunaweza kutambua mambo yapi ni sahihi na yapi si sahihi kuyafukuzia katika maisha yetu? Ni kwa namna gani tunaweza kutambua mambo yapo sahihi na haya sio sahihi kuyafukuzia katika maisha yetu? Karibu watu wa Mungu. Karibu da Edna. Haleluya. Tumpigie makofi watu wa Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kuenenda katika njia zilizo sahihi. Kama una Roho Mtakatifu lazima uende kwenye njia zilizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu anatusaidia kuyatambua haya mambo yanafaa kwenye maisha yetu na haya mambo hayafai kwenye maisha yetu. Haleluya. Waisraeli walistaajabu sana waliposikia kuhusu namna Sulemani alivyotumia hekima kutoka kwa Mungu. Walishangaa. Zipi baadhi ya njia za kutuwezesha kujua kama tunaitafuta hekima ya Mungu badala ya hekima yetu sisi wenyewe? Ni njia gani ambazo unatambua kwamba hapa naitafuta hekima ya kimungu kweli na hapa ni hekima yangu mimi mwenyewe, hekima ya kibinadamu? Ni kwa namna gani unaweza ukatambua hii hapa ni hekima ya Mungu na hii hapa ni hekima yangu, yaani haya ni maamuzi yangu? Unajua kuna ile maamuzi, unafanya maamuzi unahisi umefanya hekima, kumbe ni umeamua tu wewe mwenyewe kufanya hivyo. Ni kwa njia gani tunaweza tukatambua kwamba hii hapa ni hekima ya hichi ninachokifanya ni hekima ya kimungu, lakini hichi ninachokifanya ni hekima yangu mwenyewe, ni maamuzi yangu wenyewe? Ni kwa namna gani tunatambua? Karibu watu wa Mungu. Karibu. Tupo darasani jamani, tusaidiane kujua. Kuna jinsi hata mimi sijui kwamba hii hapa ni hekima ya kimungu kweli au ni mawazo yangu mimi mwenyewe. Karibu watu wa Mungu. Karibu da Edna. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa jibu zuri. Lakini vile vile kitu kingine kitakachotusaidia kujua kama hii hapa ni hekima ya kimungu, je, baada ya kufanya huo uamuzi ambao umeufanya unahisi ni wa kimungu, mapokeo kwa watu wengine, ni yale mapokeo kwa watu wengine yalikuwaje? Watu wengine wamepokeaje? Je, kuna mtu mmoja akasema kwamba hivi tunaposhuhudia kwamba hivi namshukuru Mungu nimeshuhudia nimenunua gari, hizo ni shukurani. Lakini ushuhuda ni ile ambavyo kwamba baada ya kwamba kile kitu ambacho umekifanya kimebadilishaje watu wengine kupitia huo ushuhuda ambao, yani kupitia hilo jambo ambalo umelifanya, watu wengine wamemjuaje Mungu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo hekima ya kimungu ni yale mapokeo ya watu wengine, kwamba watu wengine ili jambo baada ya huyu mtu kulifanya, watu wengine wamemshangaje Mungu, oh, kumbe Mungu anaweza akakusaidia ukafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni yale mapokeo ambayo tunafanyaje, tunayapata au tunayapata, watu wengine wanayapata kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tuishi kweli ya wiki hii na Mungu alibariki neno lake.